Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Oktoba 6 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Asubuhi ya leo tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Tunaomba kwa wale ambao hawawezi kiafya, fanya uponyaji kwao, na ikiwa liko jambo ambalo ni changamoto kwa wana wako na binti zako, hilo nalo litende sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema kiongozi pekee salama. Zaburi 25 aya 12 ndiyo fungu elekezi ambalo linasema, ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Mtume alimwinua Kristo mbele ya marafiki zake kama yeye ambaye Mungu kwa njia yake vitu vyote viliumbwa na kwa njia yake alikamilisha ukombozi wao. Alitangaza kuwa mkono unaotegemeza mifumo yote ya sayari katika anga na kuzidumisha katika mpangilio na utaratibu na shughuli zisizochoka za vitu vyote katika mifumo yote ya sayari kama ilivyoumbwa na Mungu, ni mkono uliopigiliwa juu ya msalaba kwa ajili yao. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, Paulo aliandika, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Mwana wa Mungu alijishusha ili kuwainua walioanguka dhambini. Kwa ajili ya hilo aliacha ulimwengu mwingine wote usio na dhambi huko juu, wale 99 waliompenda, na alikuja katika dunia hii ili ajeruhiwe kwa ajili ya makosa yetu na achubuliwe kwa ajili ya maovu yetu. Isaya sura ya 53 na ile aya 5. Katika mambo yote alifanywa kuwa sawa na ndugu zake. Alifanyika kuwa mwili kama sisi tulivyo. Alijua nini maana ya kuwa na njaa na kiu na kuchoka. Aliishi kwa kula chakula na aliburudishwa kwa kulala usingizi. Alikuwa mgeni na msafiri katika dunia hii, katika ulimwengu huu, lakini hakuwa wa ulimwengu huu. Alijaribiwa na kupimwa kama wanaume na wanawake wa leo wanavyojaribiwa na kupimwa, lakini aliishi maisha yasiyokuwa na dhambi, akiwa mpole, mwenye huruma, mwenye kujali, daima akiwafikiria wengine. Aliwakilisha tabia ya Mungu. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, amejaa neema na kweli. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na ile aya 14. Wakiwa wamezungukwa na matendo na mivuto ya kipagani, waumini wa Kolosai walikuwa katika hatari ya kuvutwa na kuondolewa katika usaili wa Injili. Na Paulo akiwaonya dhidi ya mivuto hii, aliwaelekeza kwa Kristo kama kiongozi pekee salama. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodicea na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, kwa nini Paulo alikuwa jasiri sana katika ushuhudiaji wake kuhusu Yesu? Je, hofu yangu inanizuia kuzungumza na wengine kuhusu Yesu? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amina.